Majina naitwa Nabii Daniel Daniel Shilla. Wengi wanapenda kuniita mtoto wa Yesu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anapatikana viwanja vya maonyesho vya Sabasaba. Ukifika viwanja vya maonyesho vya Sabasaba Dar es Salaam, unaulizia jengo la IPP, pale ndipo kanisa la kwangu liko pale. Kanisa linaitwa Bethel International Ministry Tanzania. Ni mtoto wa askari anaitwa Daniel Shilla na Joyce Richard Kajiru. Kwa hiyo nilizaliwa mwaka 1996 tarehe 1 mwezi wa 11. Nina umri ambao makadirio wa miaka 21 kuelekea 22. Nilianza kumtumikia Mungu toka nikiwa mdogo, na nikiwa mdogo na zile tabia za utoto na kutokuwa serious, lakini userious ulianza baada ya kumaliza darasa la 7. Kuingia form 1 nikawa niko serious, lakini userious ule ulikomaa zaidi nilipomaliza form 4, kwa sababu nilijiona naweza kuombea watu wengi wanapona shuleni. Kuingia form 5 niliweza kuona naombea watu wenye uvimbe wanapona, naweza kujua majina ya watu, naweza kumwombea mtu alikufa na akainuka tena akafufuka. Vile vile nilipata nafasi nikiwa nimemaliza form 4 ya kuelekea Singida, ndipo nikakutana na malaika ana kwa ana, akanipatia hiyo huduma na nikajijua kwamba ni nabii. Japokuwa mamangu alinihadithia kwamba nilizaliwa katika hali ya miujiza na alishaambiwa yeye toka na kabla hajanizaa, alishaambiwa na watumishi wa Mungu kwamba mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo nimezaliwa katika hali ya miujiza. Kwa hiyo ni nabii ambaye toka nazaliwa nimezaliwa na hiki kitu, na ni sawa sana kwa Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, na kutambua toka upo tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo watu wengi wananishangaa sababu wanahisi nimejibukia tu kama natafuta fursa. Ndio maana unaona mimi kanisani kwangu sina haja sana na sadaka, huwa nalisha watu chakula, nawapa watu usafiri, nawapatia watu hela kanisa zima, sio mmoja. Na wasomesha hapo unavyoona katika umri huu mdogo nasomesha watu wengi, nina makampuni, nafanya biashara. Kwa hiyo sijajibukia kwa ajili tu ya mafanikio, hapana. Hakuna biashara kwenye kanisa. Kama unahisi kuna biashara, fungua la kwako ndio uone ugumu wa hiko kitu. Ni kazi ambayo ina lawama nyingi, ina matusi mengi, ni kazi ambayo watu wanataka kuona muda wote uko perfect, yani usikosee hata kidogo. Wakati sisi ni binadamu, unaweza hata uongope kwa bahati mbaya. Kwa hiyo haimaanishi ni nabii wa uongo, hapana, kisa uliongopa. Ni kazi ambayo ni ngumu kiukweli, ina lawama, ina kulimit maisha ambayo ni magumu toka unaianza. Kwa hiyo niliamua kumtumikia Mungu na kuviacha vitu vyote kwa sababu ni roho ambayo nimepandiwa toka nimezaliwa. Kwa hiyo nikiwa katika umri huu mdogo nimeweza kusoma na kufika hadi kidato cha 6. Chuo kikuu sikuweza kuendelea kwa sababu ya wito huu ulipokomaa, na ilikuwa ni vita kubwa hata katika familia, lakini ilibidi wavumilie tu. Kidato cha kwanza hadi cha 4 nilimaliza shule inaitwa Lord Baden Powell na nimefaulu. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuendelea na masomo yangu vizuri tu, japokuwa Mungu aliniambia utaendelea na masomo huku unaendelea na huduma. Kwa muda wote kwanza sasa hivi naweza nikaingia tena chuo kikuu. Kwa muda huu ambao nimeanzisha kanisa official lilikuwa limesajiliwa na ni muda ambao nimemaliza kidato cha 6 na miaka mitatu kutoka sasa hivi, na huduma yangu inakimbiza mwaka mmoja na miezi kadhaa, na nimemwona Mungu kwa namna tofauti, sababu huduma yangu ni changa mno, lakini naona ina grow. Hata jina la Mungu linatukuzwa kupitia mimi, si kwa uwezo wangu. Kwa ni jinsi gani Mungu anaonyesha kuna grace ya tofauti ya kwangu mimi na mchungaji mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Sijafanikiwa katika level ile kubwa sana, lakini kwa sehemu ndogo niliyokuwa nayo lazima nimshukuru Mungu kwamba nimeenda kwa spidi ya hali ya juu sana. Mtazamaji unaitazama video hii, niko hapa kukuelezea namna maisha yangu yalipoanzia ili unijue kwa ukaribu, kwa sababu nimeweza kufanya mikutano ya injili mingi. Wengi wananitambua sasa hivi, lakini miaka miwili iliyopita nilikuwepo pamoja na waimbaji na watumishi wa Mungu. Nilikuwa nafanya mikutano ya kwangu mwenyewe, sio ya kualikwa. Nimefanya viwanja vya sifa vikiwa pale kwa Ziziari. Ukiingia kwenye Facebook yangu utakuwa unaona hivyo vitu vilianza siku nyingi sana. Hata nikiwa shuleni utaona video naombea wanafunzi wanaponywa. Kwa ni vitu vimeanza siku nyingi, ila watu wananijua tu leo. Roho ya kusaidia watu, utaona picha nipo kwa yatima, ni siku nyingi, ila watu wanajua leo. Kwa hiyo ni vitu nitaka tu niambie Tanzania, havijatokea tokea tu. Kingine, nimemwona Mungu kwa namna ya pekee sana. Kwa mfano katika huduma yangu ukifika pale Sabasaba jengo la IPP, nimeona wakina mama ambao hawajapata mimba, wakina mama ambao hawana watoto, mimi nawatajia tarehe ya kujifungua na wanajifungua. Huo ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza kwa Mungu.
Nashangaa wewe una tatizo dogo la madeni wakati watu wanakuja na HIV kanisani kwangu. Watu wanakuja na kansa, watu wanakuja na miguu imevimba. Kuna video ndio mnaziona mitandaoni, watu wanakuja na miguu imevimba. Utasemaje yule mtu ameigiza au amepangwa kwa nabii? Mtu amekuja na tende, afu tende inapotea na bila kutumia dawa. Huwezi kusema iko kitu kimepangwa. Wanakuja watu viziwi na ina karatasi kabisa Muhimbili, mtu kiziwi. Wanakuja watu wana vyeti, wana uvimbe na Mungu anawaponya on spot. Kwa ni jinsi gani Mungu anaonyesha kwamba anazidi kuongea siku hadi siku. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 12 kwamba yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa kuliko hizo, kwa maana mimi nakwenda kwa Baba, na lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo basi hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo inaonyesha Yesu mwenyewe anaonyesha zile kazi za miujiza zitaendelea kufanyika. Nashangaa watumishi wengi wanapinga miujiza. Ukiwa nabii unatabiri unapingwa. Wakati Yesu alipokuwa kisimani alikuwa anatabiri. Alikutana na binti akamwambia nakufahamu una wanaume watano, na prophesy Yesu. Vile vile kuna challenge kubwa naona watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakiangalia umri wangu na vitu ninavyofanya mbona haviendani. Biblia imeandika wazi kabisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 17. Inasema hivi, itakapofika siku za mwisho asema Bwana, nitaimwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Vijana wenu wakina Prophet Daniel Shilla na mabinti zenu watatabiri, wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Kutabiri kikitu kipo kwenye Biblia. Kwa hiyo watu wajifunze kuto kuchukia na kucriticize, wafanye research. Kwa hiyo nimetaka kueleza kwa ufupi kwa habari ya maisha yangu. Kwa hiyo ni kijana tu mdogo na sijaoa. Nataka niseme kitu kimoja. Ni vizuri sana kwa watu ambao wamempenda Mungu. Kuna tofauti ya watumishi wawili hapa duniani. Kuna mtu amependa kumtumikia Mungu na kuna mtu Mungu amependa huyo mtu amtumikie. Kuna kitu kwenye Biblia ukisoma Galatia sura 6 na mstari wa 10 na kuendelea 12 utaona kitu inasema, aenendaye sana katika roho hatofuata tamaa za mwili. Yaani ukiwa kuna spirit, tamaa za mwili hauwezi kuzifuata. Na ni watumishi wangapi wameoa na bado wanatoka nje ya ndoa? Kumbe ile tamaa ipo tu imeumbwa. Uwe umeoa uwe hujaoa, kama unaenda kuna spirit, kama unaweza kumwangalia mtu mwenye tende na mguu kanyauka, basi wewe maana hauendi kimwili, unaenda kiroho. Ukiwa hivyo kiroho, Biblia inasema hautafuata tamaa za mwili. Kwa maana nyingine mimi huo mstari ndio unaoni guide, ila challenge zipo kwa sababu kadri unapokuwa na kanisa linatanuka, maana yake unakuwa na watu aina mbalimbali wenye migogoro ya ndoa, wenye nini, kwa hizi ile kitu inabidi na wewe umeoa, kwa unakuwa na cha kuelezea kwa watu wanapokuangalia life lako na unachokielezea kwao. Lakini si issue kubwa sana. Na ndio maana Biblia inasema kuna watu walikuwa matowashi kwa ajili ya kuzaliwa, kuna watu walikuwa matowashi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kuna watu walikuwa matowashi kwa kupewa na wabaya. Kwa maana nyingine ndio maana unaweza kuona mapadri hawajaoa na vitu kama hivyo, ila si sheria kwamba usioe. Kwa hiyo kuna muhimu sana mimi kuoa na nitajitahidi katika hilo, lakini napenda kusikiza sauti ya Mungu. Ya. Siri ya kutajirika ziko tatu tu. Ya kwanza, fanya kazi. Kama kijana unaangalia video, siri ya pili ya kufanikiwa, fanya kazi. Na siri ya tatu, usimwambie mtu, fanya kazi. Mimi ninalima. Utakuwa mtu anaye huduma kama ya kwangu, ambao ukiangalia waumini wangu sio ni wengi ndio, lakini sio kusema kuniweka katika level hiyo. Watu wameanza kanisa miaka 50 nyuma yangu na wanaweza wasimiliki hata magari ambayo namiliki mimi. Kwa hiyo ishi mimi nimefanya kazi, mimi ninaweza ukashangaa nimesafiri usiku tu kwa ajili ya kwenda kuhangaika, unatafuta unauza madini, unauza kile, unafanya hiki, unauza kile. Lazima uchakalike. Unakuwa kidogo hata dalali katikati. Hata kama mimi mbona kuna kipindi cha nyuma sina hata kibali cha kuuza madini. Kwa hiyo unakuwa hata katikati ya biashara unapambana, unatafuta kile. Mbona vitu hivi ni vyepesi sana. Hamna cha utajiri wowote. Yaani kwa sababu tiketi ya ndege ndio hiyo kama daladala ile ukubwa wake tu na umeboreshwa. Yaani kufanya kazi tu, hamna kitu kingine. Yaani kufanya kazi tu. Mimi mwenyewe binafsi nisingefanya kazi kwa hiyo ningekuwa sifanikiwi. Yaani nisingekuwa huko kwenye hiyo level. Kwa hiyo issue kubwa ni kufanya kazi, hamna kitu kingine chochote.
Sawa. Betheli ni ministry kubwa sasa. Ina makanisa kiasi gani nje na ndani, na idadi ya waumini wako mpaka sasa?
Betheli ili kanisa lina branch ambazo nikisema branch kama branch zingine ziko down ndo zinaanza na zingine zimekomaa kidogo. Tuna Bethel International Ministry, Tanga, tunayo Kigamboni, tunayo Betheli ambayo iko Sabasaba. Tuna moja imeanza Zanzibar lakini ina mashaka mashaka kidogo, ina yumba yumba. Kwa sababu mimi mwenyewe huduma yangu haijafika, haina muda mrefu. Kwa hiyo ninaona Mwanza ipo, ninaona kuna Betheli nyingine ipo Kilimanjaro. Sasa kwa nini nasema ninaona? Ni vitu ambavyo vimeanza, vingine vina mwezi, havina miezi miwili. Kwa hiyo sina nguvu sana vya kuvitamka. Kwa hiyo zimekuwa nyingi, lakini naamini ndani ya miezi mitatu. Tuna Bethel International Ministry Kigoma, hii ni kubwa kidogo, ina watu karibuni 350, ipo Kigoma, inaongozwa na Prophet Elia. Tuna Betheli nyingine iko Morogoro, kwa hiyo iko Ifakara, huko ni kijijini kwa mamangu. Kwa hiyo hizi huduma kuna zingine hazijakomaa sana, lakini ni nyingi ambazo zimepatiwa registration. Na kwa ajili ya, na kuna support kubwa sana kwa baba yetu kwa hapa Tanzania tunamuita Bishop Peter Mlai, anasimamia hivi vitu. Kutokana na umri wangu ananisaidia sana kusimamia hivi vitu na hizi ministry. Kwa hiyo ina waumini takriban wasiopungua 1000 tu. Kwa hiyo wanaozidi kuongezeka siku hadi siku, nashindwa kutaja namba kamili. Kwa hiyo ya Dar es Salaam hii imekuwa powerful kwa sababu unajua huduma zetu sisi watu wanampenda prophet. Kwa hiyo zile branch, kwa nini tunasema ninaiona, ninaiona? Yaani mtu anaweza asafiri kutoka Mwanza tu hadi Dar kwa ajili ya mimi. Kwa anaona asipomuona prophet pale anaweza asijisikie kusali sana. Kwa hiyo that's why zinahitaji sana muda mwingi kukomaa, tofauti na branch za makanisa mengine. Kwa hiyo ya Dar es Salaam imekuwa powerful. Nakumbuka kuna mkesha watu wakuweza walikaa nje ya kanisa. Sasa kama inakaa nje ya kanisa mimi nashindwa kutaja idadi kamili ya waumini hadi sasa hivi.
Kwanza wewe hujafika level ya askofu
Askofu mimi naweza nifike na nizidi kabisa. Askofu ni mtu anayesimamia makanisa.
makanisa.
Kwa hiyo ile ni cheo tu, kama kuitwa pastor.
Ah, okay. Kwa hiyo mtu akuita askofu sio tatizo.
Na natakiwa niitwe askofu. Sasa mimi ni founder, sipo chini ya mtu.
Sawa. Unachaji mtu akiwa na shida na anahitaji huduma yako, unachaji kiasi gani?
Mimi siuzi huduma yangu, ndio maana unaona mimi ndo nawagaia hela. Nafikiri iko kitu watumishi wengi kwanza wanashangaa na wengi wananichukia sababu wanaona naenda different compared to us. Kwa sababu mimi kuna huduma yangu naona na watu wote bure bila kulipisha hata shilingi 1000, na hata mafuta yangu ya upako, chumvi ya upako huwa navigawa bure, na Jumapili kanisani kwangu natoa chakula bure na usafiri bure. Mtu akiamua kunibariki, labda anasema nataka ni maono yako ya TV na mimi niingize mbegu yangu mtumishi, anaweza kutoa kiasi chochote, anaweza kutoa 200,000, anaweza kutoa 1,000,000, lakini mimi binafsi nafanya hii huduma bure. Bure, hakuna malipo yote. Biblia inasema tumepewa bure, tunatoa bure. Kwa ile watu kuchangia kwa ajili ya huduma ile ipo, labda ngoma imepasuka ngozi, mimi nitawaambia watu wachangie pale pale kanisani, lakini ofisini kwangu watu wote kanisani ukienda kuuliza utaambiwa naonana mimi bure. Watu wengi watastuka kwa sababu siku ya mwisho, kama kwa wachache ambao wataingia mbinguni, watastuka ukiniona mimi mule mule ndani mbinguni. Kwa sababu huyu mbona tulikuwa tunamuongelea Freemason. Kuna kitu kimoja tu naweza nikakwambia. Dola, kuna dola fake na dola original. Lakini nikikwambia ni dola fake, ni maana yake kwamba mpaka nimeita fake kuna original yake. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia mimi ni prophet original. Hayo unajua so many criticisms zipo, mimi huwa sichukii kwa sababu hata Yesu alisema anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo. Huo ni wivu tu. Tena wengine unaweza kuwa wivu unaongozwa na watu wa makanisa mengine. Ukishaona kijana kama mimi nimeinuliwa, watu wanapenda ninachokifanya. Hamna story nyingine. Kwa sababu kwanza lazima kuita Freemason, sababu wakitaka kuchallenge miujiza yako ni ya ukweli au uongo, ya uongo, wanaona ni kweli mtu kapona HIV. Kwa hawana kitu kingine cha kuongeza zaidi ya kukuita Freemason. Mimi binafsi hilo jina nilianza kuitwa toka, nakumbuka shuleni kuna mtu naye aliniita hivyo. Na aliponiita hivyo nilishangaa kwa sababu hata jengo la Freemason mimi sijui liko wapi kipindi hicho. Kwa hiyo nikajibu, na Mungu akaniambia hiyo ndo safari unayoenda, ni safari ngumu. Kama nilivyokuambia kuwa tu prophet hivi ni kujitoa mwanga. Sababu utapigwa majungu, utarushiwa mawe. Biblia ndio inavyosema hivyo. Kwa hiyo sasa hivi vitu navitegemea. Huwa nakaga na cheka, afu sichukii. Kwa sababu kile kitu sina. Nikiwa sina jicho moja akasema ndio maana una jicho moja. Itaniuma sababu naona ni kweli unanitania.
Kwa hiyo ninaona watu wanaongea hivyo, sasa nitafanyaje? Yani inabidi tu niwaache waongee hadi basi. Lakini hakuna ukweli juu ya hivyo vitu. Na Biblia inasema, Yesu anasema kwamba huwezi kumtoa pepo kwa mkuu wa aliambiwa unatoa pepo kwa mkuu wa mapepo, akasema huwezi ukaingia nyumbani kwa mtu ukataka kuteka mali ya yule mtu bila kumteka yeye mwenyewe. Kwa maana nyingine alimaanisha ukiingia nyumba ya mtu ili uchukue mali zake, anza kumteka yeye mwenyewe. Alimaanisha yeye anatoa pepo, kwa ili ile pepo litoke lazima mkamate yule mwenye pepo naye amuown ili asimdhuru. Hivi au Freemason wafungue duka hapa waonyeshe uponyaji wa ukimwi kama ni rahisi hivyo. Upuzi mtupu, hamna lolote. Ni ngumu, ni grace ya ajabu. Kwa hiyo Bibi Yesu alisema hivi, tutawatambuaje na manabii wa Mungu? Aliulizwa hiko kitu. Akajibu tu simple tu, akasema mtawatambua kwa matunda yao. Maana mti mwema huzaa matunda mema. Yaani kitendo cha kusema mti mwema huzaa matunda mema, wewe anza kutafuta nani mwema kwako. Narudia tena, Yesu amesema mti mwema, kama ni mlokole, fuatilia tu mstari, mti mwema unazaa matunda mema. Alafu akamalizia akasema mzabibu hauwezi kuzaa korosho, wala mtini hauwezi kuzaa mzabibu. Mzabibu utazaa mzabibu na mtini utazaa mtini. Unafika kanisani kwangu hauna uwezo wa kuzaa. Kwa mimi mbegu naiachilia kwako, nasema utapata mtoto mwezi wa 9 na kutabiria. Na unamsikia mtu anasema kweli mwezi wa 9 ulipofika nikajifungua, na nabii aliniambia nitapata mtoto wa kiume. Kwa mti mwema uzaa matunda mema. Una conclude tu hapo. Kwa maana nyingine issue si miujiza tu. Issue pambano ya roho, piga magoti. Mimi napenda mtu asiniambie sijui watu wanakupenda sana, sifurahii hivyo. Au watu wanakuchukia sana, mimi bado sifurahii. Nataka mtu akija kwangu aniambie Mungu ana kitu gani anasema kwangu. Sasa Mungu akinichukia basi mimi mwenyewe nitajisikia vibaya. Na Mungu akinipenda na mimi nitasikia raha sana. Binadamu wanabadilika sana. Kwa maana nyingine, wewe kama unataka kumjua mtumishi wa Mungu, piga magoti afu muulize Mungu. Usianze kuwa na branda nyingi kichwani, utavurugu akili yako. Wewe unamuona ndio smart, sijui kavaa suti kubwa, sema hajanyoa panki, sijui oh huyu ndo anafundisha neno la Mungu, hao wengine wanahubiri miujiza, wanahubiri wokovu. Ndio unaweza ukute huyo sasa ndo muongo. Sababu Biblia haijabezi na hivyo vitu. Biblia hata miujiza imeongelewa kwenye Yohana 14 mstari wa 12. Lazima manifestation of power. Lazima miujiza ionekane. Biblia inasema kila alipopita Yesu alifanya mema. Kama umembeba Yesu ndani mwako na unahubiri, unaponda watumishi wanaotoa miujiza. Huyo alifika hapo, huyo kahaba, muombe sasa apate uchumi mzuri. Miujiza ipo, lakini neno la Mungu lipo. Yesu wakati anatoka mlimani kuomba akasema, hey, manabii kuanzia Musa hadi Malaki, sasa hivi ni habari njema ya ufalme wa Mungu, tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hichi ndio alichohubiri Yesu. Na akasema twende mataifa yote tukahubiri habari njema za ufalme wa habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa ukichukua neno habari njema ukaliweka kwa Kiingereza, maana yake good news. Na kama neno la habari njema ni good news kwa Kiingereza, ukisoma NIV Bible, good news ya mtu ambaye ana kansa, yani wewe una stroke, mamako ana stroke, unafikiri habari njema ya kwanza nitaanza kuhubiri kwake ni ipi? Akipona tu, hiyo ni habari njema. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alisema sasa ni habari njema. Kwa ule wokovu na mtu kuokoka unaambatana na miujiza pia. Yaani haviachana. Ukiona vinaachana, huyo mhubiri mkimbie kwanza. Ukiona ni vinatengana yani. Yaani unapata stroke afu ya ubiri kwamba utapona, achana naye. Achana na ndio mchawi namba 1 kwa. Na mtu akija kwa huduma yangu anapata tajiri, lakini ni kitu ambacho sio pride, sijisifii, ni kitu ambacho kipo. Yaani hata usipotaka, kwa sababu mimi nimembeba Yesu na ni Yesu wa kweli. Na Wakorintho nasema Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa kama Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, wewe unakuja kanisani kwangu sijui hata 200 hauna mfukoni. Yesu yupi unaye? Maana tunadanganyana, mimi na mchungaji wako basi lazima mmoja awe muongo na mwingine awe mkweli. Kama wako anakuambia umaskini sijui ya unasema oh, hiki ni Mungu amenipangia, itakuwa ni jaribu langu tu, lakini Bwana atanitendea kwa wakati wake, mimi sitaki hela. No, Biblia inasema katika Yeremia 29 mstari wa 11 inasema nayajua mawazo ya Mungu. Yaani wewe huyajui, mwenzio anayajua ya Mungu. Kama mtu anajua mawazo ya Mungu anaelezea. Nayajua mawazo ya Mungu sio mabaya, na mawazo mazuri ya kuwatakia ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mawazo ya amani, ni mawazo ya upendo. Wewe hauna kazi mwaka wa 10, unajua hiyo ni wazo la Mungu, afu unabishana mimi kabisa. Lazima ukajipime uwezo wako kufikiri. Mwaka wa 15 hujapata mimba eti najua mawazo ya Mungu.
Biblia ishasema Mungu mambo yake ni mema. Kwa hiyo lazima walokole wengi watumie akili. Injili imebadilika. Injili sasa imekuwa ya kisasa. Yaani injili imebadilika yani. Injili imekuwa ya kisasa. Kwa maana nyingi kanisani kwangu hivyo vitu lazima nibezi navyo. Hakuna miujiza, nafunga kanisa. Siwezi kukubali mgonjwa wa HIV afe kanisani kwangu. Kanisani kwangu hamna kitu kama hicho. Kuhusiana na muonekano, unajua Biblia haijaelezea sana, ila walokole ndio wanajifanya wanajua sana Biblia. Yaani walokole duniani yani mmeshindikana. Mnaonekana mnajua Biblia sana kuliko hata alianzisha hiyo Biblia. Biblia inasema kwa mfano, naanza labda na hairstyle. Yaani mimi hapa hata nikinyoa hizi nywele nikaweka bleach. Nikatoa hizi nywele zote zikawa sawa, nikaweka bleach. Ukiangalia Biblia yote hata hamna sehemu inanitukana. Sasa Biblia inasema usinyoe denge. Kwanza denge haimaanishi ni panki. Haina hamna maelezo ya kamili kwamba ni panki kwanza. Denge ni nini? Sasa nitajua denge ni hapo. Okay, sawa. Biblia inasema hivyo kwenye Walawi. Lakini Biblia hivyo inasema katika Wagalatia 3 mstari wa 24. Ngoja nifungue hapa hapa. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 24 inasema hivi: hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo na tuhesabiwe haki kwa amani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Naona Torati ndio sheria ile ya Wagalatia, ya Walawi. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Yesu ndio imani, yani imani inamaanisha Yesu ameleta imani kali. Kwa maana nyingine akasema hivi, kwa kuwa ukila chakula akikuingii moyoni, kinakuingia mdomoni, kinaenda tumboni, afu kinamalizikia chooni. Alikuwa anaongea vile, alikuwa anatakasa vyakula vyote, afu akasema kwamba moyoni mwako ndio kunapotoka uzinzi, unapotoka uongo, ubaya. Yani Mungu ana base na moyo. So mwana mwanadada amevaa human hair ukahisi ni huyu atakuwa na dhambi, kavaa wigi, kavaa sijui nini, lakini anampenda Mungu kuliko hata wewe ambaye umenyoa. Issue kubwa ni moyo. Kwa hiyo kuhusiana na appearance, hamna sehemu inasema usivae jeans kwenye Biblia. Kuhusiana na appearance, hamna sehemu inasema mtumishi wa Mungu kweli atavaa suti kubwa. Hakuna hivyo, lakini inamaanisha mavazi yetu saa nyingine inatakiwa yawe tu mazuri, ya heshima, na inategemea na location. Mimi siwezi kwenda beach nikavaa suti ya kanisani. Naweza kila beach nikavaa pants nikiwa nasafiri, lazima niwe simple. Airport yenyewe nakwambia vua mkanda, vua nini. Kwa navaa tu bukta yangu pants safi. Na kutokana na umri wangu naruhusu saa vingine ni vinatokana na umri pia. Ukiwa na umri mkubwa huwezi kuvaa, unaona kitambi huwezi kuvaa nguo ya labda watu wanaonea wivu na mwili ni. Issue kubwa nataka kusema ni kwamba hivi, mavazi, muonekano havimati sana. Ila kuna kitu kimoja kwenye Biblia ambacho nahisi Askofu Kakobe ndo anakitumia. Naongea hivi na Kakobe anisikie labda kama alikuwa anijui. Simpondi ile kusema sijui mtu aje sijui na vilemba na nini na nini avae sijui smart. Kuna sehemu kuna Biblia inasema hivi, hekima yenu izidi hekima ya ulimwengu. Haikusema nguo, imesema hekima yenu izidi hekima ya ulimwengu. Kwa maana nyingine, kwa sababu bungeni mtu avai bukta, avai jeans, anavaa suti. Kwa maana hekima yetu izidi hekima ya ulimwengu. Na isipozidi hamtauona ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine, kama bungeni watu wanavaa suti smart, kwa hiyo kwa nini kanisani msivae smart? Hasa it depends. Ile hekima pale haijabezi tu na nguo. Kama mahakamani watu hawatukani au kama mahakamani watu hawachati na simu, kwa nini kanisani mnachati? Kwa kuna vitu kama hivi vidogo. Kwa hiyo nikamtetea Kakobe kidogo na vivyo nikamponda kwa sababu sasa ule mtu ambaye pepo lile linataka limtoke, maana mpaka anatoka na pepo, maana alikuwa na kitu kibaya ndani yake. Na mtu akiwa na kitu kibaya kiweze kumpa idea ya kuvaa vizuri. Kwa maana nyingine wengine wanatakiwa waje kanisani vile wafunguliwe. Hivyo kuvaa nguo ambayo haisanifu, kuvaa nguo ambayo inasanifu maumbile sio kitu kizuri, kwa maana hata sio kibibilia, hata kwa muonekano na maofisi mbalimbali yenye heshima mbalimbali, iko kitu mimi nakisupport. Ile muonekano wangu mimi napenda kuwa simple. Nikijisikia kuvaa jeans navaa jeans, kila kitu kina muda wake. Kanisani kwangu unaweza kuona nimevaa kanzu, nimevaa suti. Kanisani kwangu unaweza kuona nimevaa shati, nimevaa suruali safi, kiatu. Hivyo ni muonekano tu. Hivyo vitu Mungu haviangalii sana. Mungu anacheza na spirit, anaangalia moyo. Kwa sababu walikuwa wanajiona wao ni watakatifu, hawakuchaguliwa na Mungu. Mungu alikuwa amemchagua Paulo wakati ule anaitwa Sauli alikuwa ni muuaji. Mungu alikuwa amemchagua Rahabu wakati ule ni kahaba na sanduku la agano likafika nyumbani kwake. Mungu alimchagua Daudi na Daudi alikuwa womanizer, alikuwa ni mtu analala, alikuwa na spirit of lust. Mungu alimchagua Moses, Musa, na Musa aka refuse, akakataa, akasema hey, mimi siwezi kuongea. Kwa God always qualified the called and chooses unqualified people. Kwa issue kubwa kwenye muonekano utajuta, yani usibezi hapo, utapotea kwanza. Sababu mtu hata tapeli anavaa suti. Kwa usibezi na hapo. Kwa issue ni kupendeza tu. Mimi nitavaa na kujisikia, lakini pia nguo isiwe na sani, isimtukanishe Yesu. Nafanisha na Diamond. Yaani mimi nafanana na Diamond? Hapana.
Lifestyle.
Siwezi kufanana na Diamond. Labda Diamond anataka kufanana na mimi. Yaani mimi lifestyle yangu haiwezi kutaka kufanana na Diamond. Labda Diamond yeye ndo anataka kuja kufanana na mimi. Yeah, mimi sikai nikamwangalia sijui nani. Labda ndo anataka kufanana na mimi. Mimi siwezi kufanana naye. Kwa hiyo wanasema labda muonekano wangu sijui nimevaa jeans, sijui nimevaa sijui nguo gani, sijui naingia kanisani, kwa na muonekano kama Diamond siwezi kuwa nabii. No, Diamond ndio ana muonekano kama wangu. Yaani wao labda wana muonekano kama wangu.
Una show off kama
Nina show off. Aha, unajua mimi ni prophet na
unaonyesha magari, unaonyesha majumba nini.
sawa sawa. Biblia inasema hivi. Yaani kila kitu kipo kwenye Biblia. Yaani mimi wanajibu kibiblia. Biblia inasema hivi. Inasema prophet, he is a teacher and he teaches by example. Yaani nabii ni mwalimu na huwa anafundisha kwa mifano. Inaishia hapo Biblia. How? Mimi nitasemaje uwe na moyo kumsaidia mtu njiani, mama ambaye macho yake hana au hana miguu. Kwa mimi ni teacher, Biblia ndio inavyosema, and he teaches by example. Nafundisha kwa mifano. Sio nasema kanisani mbona mnawapenda, no. Nafundi kama mimi siwezi ona aibu njiani nikamuokoa mtu. Tena ile mnaona clip mtu anapewa hela, mimi nimebeba kichaa, nimemhifadhi. Sio mmoja, wengi. Yaani hadi nina kesi kwamba kwa nini umekaa na huyu mtu. Ninazo hizo kesi, yani ninazo nyingi tu. Kwa maana nyingine mimi ninafundisha, natakiwa Biblia ndio inasema, sio mimi. Biblia inasema nifundishe kwa mifano. Kwa kama ninasema msivute bangi, afu inabidi mimi nisivute bangi pia. Nikisema unaenda kutajirika, basi kwa sehemu ndogo, hata kama mimi nilikuwa na kaumaskini, basi ni improve. Kama nilikuwa navaa ndala nivae sandal. Sio lazima niwe tajiri wa level ile, lakini kwa maana nyingine lazima nikufundishe kwa mifano. Kwa maana nyingine siwezi kukwambia utaenda kupata gari afu mimi mwenyewe napiga kwa ngoko, hapana. Lazima nikufundishe kwa mifano. Kwa maana nyingine si kwamba mimi ndo nina vitu vya kifahari. Kuna watu wana hela nyingi kuliko mimi. Mimi si tajiri, kwanza nakanusha kwa kitu. Lakini mimi ni zaidi ya matajiri wote duniani sababu namtumikia Yesu ambaye ni Mungu, ambaye ni tajiri wa wote. Ndio maana mimi ni billionaire. Kwa maana nyingine ni multi-billionaire. Kwa mimi sitaki kusema kwamba nimewazidi wote kwa wakati huo, lakini kwa level ninayokuwepo nayo namshukuru Mungu, ni mfano kwa watu wengine. Kwa maana nyingine kwa umri kama kwangu, alafu nina Shilla Con Company imesajiliwa, yani kama kuna watu mnafuatilia, ni vitu viko registered na vimelipiwa kodi. Shilla Con Transport Company ambayo imebeba kampuni nyingi chini yake. Ni vitu viko registered. Kwa maana nyingine ukiwa na life hilo na umri wako huo na wengine bado wanasoma na wengine unamshukuru Mungu kwa sehemu. Kwa maana nyingine sifanyi show off. Kuna muda nina teach kwa example na siigi maisha ya mtu, labda watu ndio wanaiga maisha yangu. Kwa maana nyingine ungejuaje kama mtu fulani ameenda kusaidia yatima au kaenda hospitali kusaidia watu? Ile unaona sasa hivi tuna tabia za kwenda kwa yatima kwa sababu wako inspired, wanamuona yule kaenda, yule kaenda, kwa hadi anajistukizia msanii, anaona bora aende tu. Kwa wasingejua bila mtu kushoot video. Utakuta mtu ananipinga kati kwa kanisani kwake, labda kwa Prophet TB Joshua, na watu wanarekodi kabisa, wanampa mtu kiroba cha mchele. Sasa utofauti si kiroba cha mchele na mimi, tofauti ni hela tu. Vyote vimerekodiwa. Kwa hiyo msaada ni msaada, na mimi ninachokifanya ni msaada. Kwa hiyo whether ni rekodi ni wengine hata sio rekodi, ni wengi tunawapa. Sio muda wote nakuwa serious kurekodi, ila nafanyaga vile kuinspire watu. Sina tena mimi, umesikia? Mimi ni mtu ambaye naishi life la kawaida. Naweza hata siku nitembee na bodaboda. Ukiniona njiani usije ukashangaa kwanza. Napenda bodaboda sababu inanirahisishia kazi. Yaani napenda pikipiki kuliko gari yoyote. Yaani naona naenda faster faster faster, napenda hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naishi life la kawaida. Mimi nimekaa kwenye kota za polisi, nimeishi maisha magumu, nimeuza ice cream unavyoniona. Mimi nimeuza kuku, nabeba mgongoni kuku, damu ananichukulizikia, nikiwa primary natafuta hela. Sijatoka maisha ya kitajiri, nimekaa kwenye kota za polisi, veterinary, Tazara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabeba kuku naenda kuuza Kariakoo kwa sababu soko lile la wanaokuja kwenye gari kwenye mabanda alipo lile soko. Kwa hiyo tunaanza kuchinja, kunyonyoa, na mimi ndo mwenyewe. Mama hayupo, yuko nje ya nchi amesafiri. Hivyo, kwa hiyo nimeishi maisha magumu sana. Napika ice cream mimi kuliko mtu yote.
Yaani sijatokea life la juu sana. Kwa hiyo sina majivuno wala sina, inatakiwa nifundishe kwa mifano kanisani kwangu. Nikisema Yesu mwenyewe anagawa mikate, kwa hiyo sasa nikitaka kuonyesha watu upendo na mimi natakiwa nigawe kanisani. Sasa nikwambia ukamwone yatima na mwenyewe hata unione mimi nikienda kwa yatima. Yeah, kwa ni haya tu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.